Anzaje kwa kifupi sana? Aliyeanza nani? Ah, huyo. Huyu ndo alianza eh? Alafu mtatuambia, nimesikia title zenu hapo. Wewe hujasahau kumuita Lucas, hujasahau kumuita huyu kwamba ni dada kwenye title ulizompa. Alafu na yeye akapandilia juu akasema kaka mkubwa, mume wangu, mpenzi wangu. Yaani vilianza anzaje kwenye ukaka na dada pale na nini? Hebu tupe kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawa ni tunaita kwa Kiingereza inspiration story kwa walio wengi, lakini kwa wale wasiofahamu wanaweza wakaliona ni jambo la kawaida. Sisi mpaka tumefikia siku hii ya leo tumedumu katika kipindi cha urafiki, uchumba mpaka kufikia ndoa. Sasa ni tunaingia mwaka wa 7.
Wow. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Ina maana hiyo miaka 7 kama ni kupimana, kama ni kujuana, kama ni kujua tabia za mwenzake hata kwa 50%, basi imeturidhisha sisi wawili kuamua kwamba tunaweza tukaingia katika mahusiano ya mchumba na kuingia katika nyumba ya umoja, kuwa baba na mama wa nyumba moja, yani mke na mme. Lakini pia MC ameuliza kwamba tulikutana kutanaje yani.
Hivyo wewe. Maana mimi najua je, nyinyi mko mwana kwaya, tunaimba wote Faith Choir.
Naam.
Lakini naona kama ule ukaribu ukaribu. Hebu tuelezee.
Ni MC ni jambo ambalo unaweza ukashindwa ulielezeje kwa sababu ya urefu wake na uzuri wake jinsi lilivyo.
Mimi nataka brief.
Lakini kidogo tu nijaribu kudondosha tone, ni kwamba mwenzangu alinikuta mimi niko chuoni, ina maana nimtangulia katika kusoma, lakini alipofika mimi sikumpokea kwa mapokezi ya kusema kwamba nimeenda kumfuata stendi kumleta chuoni, hapana. Ila nilimpokea kwa mapokezi ya karibu chuoni, tukiwa tunakutana katika mazingira ya chuo. Lakini kilichotukutanisha zaidi ni huduma, huduma ya wazee wa kanisa. Sisi tulio wawili tumehudumu kama wazee wa kanisa katika usharika wa chuo kikuu cha Iringa, ambapo kila mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa katika kitivo chake. Lakini kilichotukutanisha ni kwamba wote tulipangwa kuhudumu ibada moja ambayo hata tulikuwa tufahamiani, hatujuani kwamba unahudumu na fulani. Lakini siku hiyo tulijikuta mchungaji Mwangomale alituambia kwamba mimi nilifika nikiwa wa kwanza, akanambia unamfahamu naye hudumu naye katika wiki nzima? Nikamwambia hapana, hata simfahamu. Akanambia jina lake anaitwa Elizabeth Pius. Nikamwambia jina geni kwangu. Akanambia tumsubiri atakuja.
Naam.
Basi aliporejea mimi sikupigwa butwa kusema kwamba yani nimekutana na mrembo ghafla hivi. Sikupigwa na butwa.
Yaani ulimuona wa kawaida tu ni?
Niliona kawaida kwa sababu tupo kwenye ofisi ya usharika, unaanzishaje sasa hiyo mambo?
Okay.
Sasa nilivyomuona nikamuuliza, wewe, nilikuwa na tabia ya kutumia neno mama.
Ndio.
Nikamwambia mama, wewe ndiye unayeitwa Elizabeth Pius? Mchungaji Mwangomale akanambia huyu ndiye. Nikamwambia basi tutahudumu pamoja. Lakini haikuwa kawaida yangu kuomba namba kwa mwanamke.
Ndio.
Lakini mchungaji Mwangomala alisema kwamba ili huduma ya uzee wa kanisa iende kuanzia Jumamosi mpaka kukabidhi Ijumaa, lazima mbadilishane namba.
Network zisikae vizuri.
Kuna mmoja ataumwa, unamsubiri aje ahudumu asubuhi, kumbe hatokei, anaumwa.
Sawa sawa.
Inabidi akupatie taarifa kwa kupigia simu.
Sawa.
Sasa ile kupigiana simu, mimi leo siji, mimi leo nakuja, mimi leo nitasoma neno, mimi leo nitahubiri. Sasa haikuishia hapo. Kilichokuja kutuunganisha tu mpaka tuanze mahusiano ni sweta.
Sweta.
Ni sweta tu.
Baba, sweta hii imekaaje hii? Mtu alisikia baridi akaomba joto.
Hilo sweta tulikuwa na kikao cha wazee wa kanisa tukiongozwa na mwenyekiti Mchungaji Nixon Mwitula.
Ndio.
Akasema kwamba kikao cha leo lazima kifanyike, tupende na tusipende. Kwa hiyo kilienda kikao mpaka saa 3 usiku, na wanaoifahamu Iringa ni ukanda wa nyanda za juu kusini, kuna baridi kali. Baridi lilivyoongezeka, mimi nilikuwa najimudu, ila mwenzangu alitetemeka. Nikaona sio busara kuvua sweta kumpatia mwenzangu. Lakini kule kumpatia sweta mimi kwake lilifanyika ni jambo la kwanza, kuna aliyewahi kumvalisha sweta tangu amezaliwa, tofauti na wazazi wake.
Ah, hapo sasa nitaka nishangae.
Sasa pale ndo kasi na kusi zikaanza kujikuta, zile magnet field zinaanza.
Okay.
Ni kama hivyo.
Sawa sawa. Eliza, kwa kifupi, hebu niambie ile siku ya kwanza ambayo mlikuwa mnabadilisha sasa mahusiano kutoka kwenye urafiki, ukaka na dada, ameshakukaribisha sasa chuoni, umeshaona kwamba hiki ndio chuo na haya ndio masomo. Sawa, na hii ndio huduma yenyewe hii. Ikawaje sasa mkabadilisha, yani wakati inabadilika ikoaje? Hebu niambie ilikuwaje kidogo. Alianza anzaje huyu jamaa?
Haikuwa rahisi sana, ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi nilipofika chuo nilikuwa sikupanga kuwa na mahusiano. Kwa hiyo nilimchukulia yeye kama rafiki tu, sikuwaza kama itakuja kutokea hivi leo. Kwa hiyo siku anakuja kuniambia kuwa Eliza, mimi nahitaji uwe mama wa watoto wangu, mke wangu, niliona kama anatania. Akaniambia mimi niko serious. Ikaenda semester ya kwanza nikaona kama anatania, nikapotezea. Baadaye tukarudi chuo, akaniambia kama huamini basi twende hata tukazungumze mbele ya mchungaji ofisini nimueleze. Nikaona mbona kama yuko serious, tutaendaje kwa mchungaji?
I see. Huyu jamaa yuko serious kiasi hichi.
Tukaendelea kuwa na mawasiliano taratibu. Baadaye ilikuwa inakaribia kama mwaka mpya hivi. Nikawa nimepanga nitamjibu ndio baada ya mwaka mpya kufika, lakini nikaona mbona kama nasubiri sana. Nikamjibu usiku kabla hata mwaka mpya hujafika, nikamwambia nimekubali.
Wacha makofi mengi na vigelegele kwake. Sasa kilichokufanya usisubiri mpaka mwaka mpya, usiku ule ule umjibu, naomba unitajie sifa tatu amazing sana za huyo mwanaume hapo zilizokufanya bwana, kwa sababu hizi huyu mwanamume ananifaa, simcheleweshi asije akabadilishwa mawazo.
Sifa ya kwanza, anajali sana, haijalishi uwe ni rafiki yake au ni nani. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naumwa kabla hata ya kuwa na mahusiano, alikuwa ananijulia hali na kunifuata nilipokuwa nakaa, ananiletea matunda, kuniuliza umemeza dawa, hivyo.
Moja hiyo, mbili. Such a caring man.
Ya pili, ana upendo sana.
Wow.
Ya tatu, anapenda kusaidia sana.
Inafanana na ile ya kwanza.
Alafu pia kilichonishawishi sana, yuko very smart.
Very smart.
Dondosha mzazi.
Wow. Jamani, kwa sababu ya muda naomba tuishie hapa. Mimi nimependa sana jinsi ambavyo haya mambo yalivyokwenda kwenda. Hawa watu tumefanya nao, tumesoma nao, tumefanya nao huduma pale, lakini mienendo yao tulikuwa tunaiona ilikuwa ina afya, na ndio maana tuko mahali hapa tunasherehekea siku yao hii nzuri. Mungu aendelee kuwabariki sana, na zile tabia tatu brother zisibadilike, ili huyu mama aendelee kuchanua kama uwarozi. Mungu akubariki sana, amekupa malkia. Makofi mengi na vigelegele kwao tafadhali.